Tembea kwote. Sasa umerudia Gen Z, umeanzana na wahubiri. Siku ingine amesema wahubiri ndio wanaharibu watoto. Sasa jana nayo amesema wazazi ndio wanaharibu. Huyu mtu kwani ni nini inamsumbua? Na wale wahubiri mliona huko, sikizeni, wale wahubiri mliona huko sio wahubiri, ni mikora tifu. Na mhubiri yoyote ataenda kula hiyo pesa, ni pesa ya damu, pesa ya mtu amelala kama huyu hapa. Wewe, watu wanachapwa miguu, watu wanachapwa kila mahali, alafu unaendea ngiri 10, ngiri 20. Wewe bure kabisa. Lakini niwaambie,
Wakati Murkomen amesema kwa television ati vijana watauawa, ati order imetoka ni shoot to kill, ni nani ako na shida? Ni Kasongo ama ni sisi? Wakati rais mwenyewe amesema ati shoot miguu, manga yukathi kuthurwa ni cionje mwaka 2027 Kiogu, kwa sababu ya kusema tushuti watoto wetu miguu, tunakwambia 2027 ni kwa sababu ya Murkomen kusema watu wauawe 2027 ni, na kwa sababu ya ile finance bill mlipitisha kama Gen Z wamekataa 2027 ni.
Kama umewezwa na nchi, wazazi hawa hawajashindwa kulea watoto. Na kama umeshindwa kuongoza nchi, wacha kuambia wazazi ama watoto wetu ambao ni wa Gen Z ati wao ni magaidi, ati wao ni wakora. Hiyo sasa hatutashikania na wewe. Kwa hivyo wewe Kasongo, wewe ni Kasongo. Na.
Leo tuko hapa kwa sababu ya Macharia ambaye ameuliwa akiwa na miaka 21. Kesho tunazika Jacqueline ako na miaka 20. Tunaendelea kuzika watoto wetu pasipo sababu ya kuzika. Ningetaka niwaambie kwamba Rais Murkomen na wale wengine, si nyinyi wote pia ni watarajiwa katika kifo? Kuna mtu wa msonombali ama mkaratusi unakomaa mahali wa kutengeneza jeneza zenu pia. Siku itafika hata nyinyi mtakufa na mtazikwa. Lakini sisi tumeamua ya kwamba nchi haiwezi endelea namna hii. Afadhali mtuue kama tumesimama, hatutauliwa kama tumepiga magoti. Kwa hivyo ni vizuri mjue ya kwamba tunapolia siku ya leo kama viongozi na kama wakazi wa Kirinyaga, kwa sababu ya venye mnaua watoto wetu, nimwambie ya kwamba kuna Mungu mbinguni na siku yenu itafika. Na wale Gen Z ambao tuko nao siku ya leo, dawa ya Kasongo ni kuchukua kitambulisho na kura. Ifikapo mwaka 2027, kama ilivyo kwamba wavuvi wa pweza hukutana mwambani na kifo cha nyani huishia shambani, tukutane katika kituo, tuondoe serikali iliyoko, kwa sababu serikali iliyokuwepo ambayo iko sahihi ni kutua inatua peke yake, wala haitujali. Ama sio namna hiyo?
But what are we seeing? Tunaona nini hapa Kenya saa hii? Tunaona Kenyans suffering. They have a lot of bitterness and they have a lot of anger than you, Mr. President. You don't follow your sellers. This is why Kenya are annoyed. You are told the truth and then you are work with bitterness. You say, shoot on the leg. And Murkomen says, shoot them. You are told the truth, you meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President. Let me say that. A leader will always listen to its people. A leader will also listen to young people. Because where is this country going if young people have no space? I'm telling you, ladies and gentlemen, those Gen Z there, some of them completed their university in 2010 and even before, 09. Kazi ile wanafanya ati ni kiwira kiria gitagwo atiriri ati kanda ya moko mjengo. That is what our children are doing. Thutha wa.
In peace. I miss you. I will miss you all.
Kanitha. Peter ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Kamũirũ Catholic Church.
Listen to me, even when acted tough. You had
Verse 7. May his soul rest in eternal peace.
Mĩkĩre silent mode kana vibration, angĩkorwo ndĩingagĩra silent mode.
I was so proud, so, so proud. You were kind, sharp, and
Firi te Ibrahimu. Bwana asifiwe. Mutumia ũcio no gũkira akire.
Rugamai. Ili huyu akimaliza mwingine. Makofi. Lakini kuna survivors kama the guy whom alikuwa na duniani hii. Maana kama hivi vile ambavyo inasemekana kuna wenye ambao walikuwa na
Brother Josia Wachira ako hapa ama mwenye
Thĩinĩ wa wĩtĩkio o hamwe na wendo mũnene wĩra.
Leaving your mark. I will carry your name with pride. I will protect your memory.
He later joined the Kenya Institute of Highway and Building Technology, where he trained at Kirinyaga Central, Kirinyaga Sub-County family. He was deeply loved, not just for what he did, but what he was.
Gusia hiyo. So nafasi ni nyingi, ukitaka kuenda unaenda polepole na hapo nyuma.
Work. Peter worked at Mununga Tea Factory, Kiamutera Coffee Factory.
Baragwe tumekuwa tukimwona kwa TV. Mimi si wa huku, nakaaga Nakuru.